Tamka baraka ndani ya nyumba yako. Sala hii ni ya kumkaribisha Mungu akae nyumbani, alinde familia na kuleta amani na ulinzi wa kiroho. Tutaombea kwa unyenyekevu, kwa imani na kwa kutangaza baraka za Mungu juu ya kila kona ya nyumba yako. Katika vitabu vya Biblia, Yoshua 24:15, lakini mimi na nyumba yangu tutakutumikia Bwana. Zaburi ya 127, kama Bwana hakujenga nyumba, wajenzi wake wafanya kazi bure. Kumbukumbu la Torati, utabarikiwa uingiapo na utabarikiwa utokapo. Ee Mungu wa milele, Baba wa rehema, tunakuinua na kukuabudu. Tunakutambua kama msingi wa maisha yetu na nyumba zetu. Wewe ndiwe mwamba wa wokovu wetu. Wewe ndiwe mlinzi wa Israeli, asiyelala wala kusinzia. Ee Baba wa mbinguni, nashukuru kwa nyumba hii ulinipa. Asante kwa kuwa ni mahali pa mapumziko, upendo na usalama. Na kutukuza kwa kila baraka ndani ya nyumba hii. Chakula, mavazi, familia na pumzi ya uhai. Ee Mungu, nakukaribisha ukae hapa. Nyumba hii ni yangu, si yangu tena, ni yako. Tunakataa roho zote za giza, mivutano, mashambulizi ya kiroho na roho ya mafarakano. Tunatangaza uwepo wa Mungu katika kila chumba, kila kona, kila mlango na kila dirisha. Bwana Yesu, tembea ndani ya nyumba yangu kama ulivyotembelea nyumba ya Zakayo. Tembea na ulete wokovu, amani na uzima wa milele. Futa kila alama ya laana, huzuni, ugonjwa au roho yoyote isiyopendeza Mungu, na kufungulia mlango ya nyumba yangu. Kaa hapa, utawale hapa, ufanye makao hapa. Ee Mungu, tunaleta kila mtu wa familia yetu mbele zako, wazazi, watoto, ndugu na hata wageni. Mpe kila mmoja moyo wa upendo, utii na amani. Bwana, naomba mume wangu awe na hekima, hofu ya Mungu na moyo wa uongozi wa kiroho. Wabariki watoto wangu kwa akili, afya na maadili mema. Kila mtu anayeingia hapa aone tofauti, aone upendo wa Yesu na aachwe na ushuhuda. Sasa tutembee kiroho chumba kwa chumba. Sebule mahali pa kukutana na kupendana. Chumbani ni mahali pa kupumzika, mawasiliano na uzazi. Jikoni ni chanzo cha riziki. Mlango mkuu, lango la baraka au laana. Ee Mungu, bariki mlango wa nyumba hii. Kila atakayeingia aingie na baraka zako. Hakuna silaha ya adui itakayofanikiwa ndani ya kuta hizi. Bariki jikoni, chakula chetu kisikose. Bariki vitanda vyetu, tuwe na usingizi wa amani. Bariki kila kona na uimarishe msingi wa nyumba hii kiroho na kimwili. Ee Bwana, tunahitaji ulinzi wa daima. Usiku na mchana tufunike na damu ya Yesu. Malaika wako Bwana wawekwe kuzunguka nyumba hii. Mlinzi wa kiroho asiyechoka, linda watoto usiku. Linda milango yetu, linda mali yetu. Tunatangaza hakuna wizi, hakuna moto, hakuna majanga, hakuna magonjwa atakayoshinda. Jina la Yesu ndani ya nyumba hii. Ee Mungu, tusaidie nyumba hii isiwe ya kawaida, bali iwe madhabahu yako. Tuwe familia inayosali pamoja, inayosoma neno lako na linalokutumikia.
Bwana, tunasema kama Yoshua, mimi na nyumba yangu tutakutumikia. Tuwe mfano kwa wengine, tujaze na Roho Mtakatifu. Fanya nyumba hii iwe taa inayowaka gizani. Natangaza amani ya Kristo juu ya nyumba hii. Natangaza uponyaji, furaha, maelewano. Natangaza baraka za Kumbukumbu 28. Utakuwa juu wala si chini. Bwana, ahadi zako ni za kweli. Nyumba hii ni ya Bwana, hakuna laana, hakuna mashambulizi, hakuna hofu itakayodumu. Tunatangaza baraka zako sasa na milele. Amina. Watu wa Mungu, asante kwa kuomba pamoja. Kindly subscribe to my YouTube channel called Prayer Room, and God bless you.